Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya JiPe Media tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba kuna embe ama kuna tunda ambalo ni embe lililooza ama linaashiria kuharibika ama limeharibika. Itakuwa inaashiria nini? Itakuwa inamaanisha nini katika hali ya uhalisia, lakini pia katika mfumo wa maisha ambayo kimsingi unaishi. Hii huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna nafasi ama kuna fursa ambayo ilijitokeza, lakini fursa hiyo imekupelekea wewe katika hali ya kufaulu katika hilo jambo. Kwa hiyo haimaanishi ya kwamba njozi hii imekuja na mazingira haya, lakini ni kwamba fursa ambayo ulikuwa unaitegemea basi ni fursa ambayo kimsingi umeipata, ama tunasema umefaulu katika hali ya kufanikisha kuweza kupata nafasi ambayo ipo katika fursa hiyo. Kwa hiyo inaweza ikawa ni ajira ama inaweza ikawa ni kazi fulani ama jambo fulani ambalo kimsingi likaweza kubadilisha mfumo wa maisha yako ama kuashiria kwamba unaweza ukajishikiza pale kwa ajili ya kuweza kutengeneza kitu ama kuongeza thamani katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kwamba kuna jambo ambalo lipo lakini wewe mwenyewe hulioni. Inaweza ikawa ni katika mazingira ya kazi, inaweza ikawa ni katika mazingira ambayo unaishi ama mazingira fulani fulani ambayo yapo. Kwa hiyo kuna jambo ambalo kimsingi unaweza ukawa labda umetengenezewa mazingira ya kuaminishwa ya kwamba kila kitu kiko sawa ama vitu vinakwenda sawa, lakini kimsingi kuna mambo ambayo yanaendelea yasiyokuwa sawa. Inakuwa ni kama vile umewekewa uzio ama umezibwa kwa kitambaa ya kwamba kuna kitu ambacho kipo ambacho hakiko sawa, ila umewekewa kama vile kitu kama kitambaa usiweze kuona mambo hayo ambayo yanaendelea. Kwa hiyo inachotakiwa kumshirikisha Mungu zaidi, kwa sababu yeye anaweza akakupa ufunuo dhidi ya mambo ambayo yanakuwa yanaendelea, lakini pia unaweza ukapata picha halisia kulingana na jinsi ambavyo vitu vitakuwa vikienda. Kama utakuwa unaona kuna matukio ama kuna mambo fulani hayaeleweki ama kuna vitu vinaenda namna ambayo sio, basi inatakiwa uweze kuwa makini zaidi, lakini pia uweze kuangalia nini sababu ya yote hayo ama nini chanzo cha yote hayo, kwa sababu kuna mazingira ambayo umetengenezewa wewe, huwezi ukaona vitu ambavyo vinaendelea katika mazingira ambayo unaishi ama mazingira ambayo upo. Lakini pia huambatana na ishara ya kwamba ni mtu ambaye umetengeneza mazingira ama unaishi katika hali fulani ambayo inakufanya wewe mwenyewe ndo unaharibikiwa. Yaani kimsingi unaweza ukawa umetengeneza mazingira ya kuonekana ni mtu mzuri ama ni mtu poa sana ama ni mtu ambaye kimsingi unaweza ukawa uko vizuri sana na watu, lakini mazingira hayo uliyoyatengeneza ama jinsi ambavyo unaishi moyoni mwako ni kitu ambacho kinakuumiza ama kinazidi kukuweka pabaya. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuangalia na kuwa makini zaidi. Kama ni mtu ambaye utakuwa umejitengenezea mazingira ama kama ni mtu ambaye utakuwa umeweka vitu ambavyo kimsingi vitakuonyesha wewe ni mzuri, lakini kiuhalisia sio mtu mzuri, basi tambua kwamba hicho kitu kitakuharibia wewe mwenyewe ama kitakuharibu wewe mwenyewe. Kwa hiyo jibu lako liko kwa Mungu, ama tunasema jibu lako unaweza ukalipata kwa Mungu. Mshirikishe Mungu katika maisha yako, lakini pia hakikisha unabadilika. Usiishi katika hali ya kufake ama usiishi katika hali ambayo kimsingi unaweza ukawa unaonyesha taswira hii, lakini kimsingi una taswira nyingine ambayo ipo katika uhalisia. Lakini pia ni vizuri ukaweza kukaa kimya, kwa sababu kuna mazingira ambayo yanaweza yakawa na vitu ama yanaweza yakawa na changamoto fulani fulani. Kwa hiyo siri zako hakikisha unakaa kimya. Jitahidi sana kuzuia mdomo wako, usijaribu kuweza kuweka mambo mengi hadharani ama wazi, kwa sababu hii inaweza ikakutengenezea wakati mwingine uadui na watu ambao hata we mwenyewe hukuweza kukusudia kama inaweza ikawa hivyo, lakini ni kwa sababu ni mtu ambaye umekuwa labda ukihadithia ama labda umekuwa ukiongelea mambo yako. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa mkimya, jaribu kuutunza ukimya, usijaribu kuweza kuingia katika mapambano ama kuingia katika hali ya ugomvi ambao kimsingi unaweza ukakuingiza wewe kwenye matatizo ama changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo ni vizuri ukamshirikisha Mungu, lakini pia tambua upi ni wajibu wako katika maisha ambayo unaishi, lakini pia tambua lipi kusudio lako katika maisha. Hii ni kitu ambayo inaweza ikakufanya ukaishi kwa amani, lakini pia ukaishi katika hali ya furaha zaidi. Lakini pia ni vyema kuweza kukaa kimya huku ukisubiria matokeo na majibu kutoka kwa Mungu yeye mwenyewe. Yeye ndo anaweza akaamua ya kwamba afanye kipi katika maisha yako ama abadili kipi katika maisha yako. Kwa hiyo usiwe ni mtu ambaye kimsingi utakuwa na bla bla nyingi. Bla bla nyingi haziwezi kukufikisha popote, zinaweza zikakuharibia katika mfumo wa maisha yako.
Lakini pia huambatana na ishara ya kuwepo kwa kitu ambacho kimeweza kutokea katika mfumo wa maisha yako, lakini pia kitu hicho kinaweza kikawa kimebadili kwa namna fulani maisha yako, ama kinaweza kikawa kimeleta mabadiliko fulani kwenye maisha yako. Mabadiliko hayo yanaweza yakawa na uchanya ndani yake ama yanaweza yakawa na uhasi ndani yake. Yaani namaanisha kwamba matokeo hayo ambayo yamejitokeza kutokana na mabadiliko ambayo umeyapata katika mfumo wa maisha yako ni kwamba hayo mabadiliko yamekuja na matukio mengi tofauti ambayo yanaweza yakawa ni mazuri sana ama yakaashiria kuongeza thamani katika maisha yako ama katika kile kitu ambacho unakifanya, ama mabadiliko hayo yanaweza yakawa yamebeba jambo ambalo kimsingi linaweza likawa ni la kukuvuta wewe nyuma. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini kwenye mazingira namna hii, lakini pia ni vyema kuweza kuchagua njia ambayo inaweza ikawa ni sahihi kuienenda ili usipotee katika ramani ama usipotee katika kile kitu ambacho unakifanya. Lakini kubwa zaidi, endelea kumwomba Mungu, mshirikishe Mungu katika maisha yako, kwa sababu yeye ana nafasi ama tunasema ana nguvu kubwa ya kuhakikisha unafika kule ambako unapahitaji. Haijalishi ya kwamba kuna mabadiliko gani yamejitokeza, haijalishi ya kwamba kuna kitu gani ambacho kimetokea katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia unakumbushwa kuweza kuweka umakini na kuweza kuangalia zaidi katika maisha yako ya hapo baadaye. Yaani namaanisha kwamba kama unajua kuna malengo ambayo unahitaji kuweza kuyatimiza ama kuna vitu fulani unahitaji kuweza kuvifanya vya hapo baadaye, basi hakikisha unaviwekea umakini mkubwa ama tunasema una focus ili uweze kutimiza ama uweze kufanikisha kile kitu ambacho unakitegemea ama ndio malengo yako na makusudio yako ambayo yapo katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo usisite wala usiogope katika hali ya kuhakikisha ndoto zako au malengo ambayo unayo katika maisha yako yanaweza kutimia, kwa sababu kila kitu ambacho utakiwekea jitihada wewe mwenyewe, lakini pia kila kitu ambacho utajaribu kuweza kumshirikisha Mungu, basi kinaweza kikapata nafasi na kinaweza kikapata urahisi wa kuweza kufika kule ambako unapahitaji. Kwa hiyo hakikisha hutengenezi mazingira ya wewe mwenyewe kukata tamaa, kuogopa ama kuhofia, kwa sababu ni kitu ambacho kinaweza kikakufelisha usiweze kutimiza malengo ambayo yapo katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara ya kwamba unaweza ukatengeneza nafasi ya fursa katika mfumo wa maisha yako. Fursa hiyo inaweza ikawa ni mpya. Angalia mazingira ambayo yanakuzunguka, angalia vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea. Je, unaweza ukatengeneza mazingira gani ambayo ni thabiti, ama unaweza ukatengeneza mazingira gani ambayo yanaweza yakawa ni mazuri zaidi kuhakikisha wewe unapata fursa fulani mpya katika mfumo wa maisha yako. Ukishagundua kwamba kwenye mazingira yangu haya nikiangalia kuna 1 2 3 naweza nikakifanya kikaweza kuleta majawabu au matokeo makubwa ya kufanikisha malengo nilionayo, basi hakikisha unaanzisha hicho kitu ama unakifanya katika hali ya uhalisia. Kama ukijua ya kwamba labda hapa ninaweza nikafanya biashara ama hapa ninaweza nikajiwekeza kwa namna fulani, basi hakikisha unaanzisha hicho kitu kwa ajili ya kuweza kuitengeneza njia ambayo inaweza ikawa ni ya kufanikisha kile kitu ambacho unacho katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini katika hili, kwa sababu wewe ndiye mtu ambaye unaweza ukaamua kufanikisha malengo yako ama kutofanikisha malengo yako, na inategemea na jinsi ambavyo unaona vitu katika mtazamo upi. Kwa hiyo ukiwa na mtazamo ambao ni chanya, basi inaweza ikakufanikisha zaidi, lakini pia ukiwa na mtazamo hasi inaweza ikakuharibia zaidi ama ikakuvuta nyuma kwa namna fulani. Lakini pia huambatana na ishara ya kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo kimsingi vinaweza vikawa vimetokea ama vilikwisha tokea hapo nyuma vikawa vimepita, ama tunasema vimetokea na kupita, ama vimetokea kwa muda fulani alafu baada ya muda fulani vikawa vimeondoka. Kwa hiyo hivi vitu havijawa kama ukuta ama havijawa ni sababu ya wewe kuweza kuzuilika ama kukuzuia wewe kuweza kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni zuri sana, lakini pia Mungu azidi kukubariki na azidi kukutangulia katika kila jambo ambalo unazidi kulifanya na likazidi kufanikiwa. Mimi niseme asante sana na kutakia kila laheri. Ni muhimu sana kila ifikapo asubuhi ukawa na utaratibu wa kuweza kuombea siku yako ambayo inakuwa umeiamkia, kwa sababu pengine jana yake ndoto uliyoiota ikawa ina majibu ama ina matokeo katika hiyo siku. Kwa hiyo ili kuweza kuepusha baadhi ya mambo ambayo pengine inaweza yakawa ni mabaya ama vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vihunzi ambavyo vimewekwa katika mazingira yale ya kiroho kutokana na ndoto hiyo, basi ni muhimu ukaweza kuiombea hiyo siku. Lakini pia licha hivyo, ukiamka tu wewe omba maombi ambayo kiujumla utamshukuru Mungu kwa kukuweka hai tena, lakini pia utakemea ama tunasema Utaomba ama kuswali kwa ajili ya kuharibu yale mambo ambayo yanaweza yakawa ni matokeo mabaya yaliyotokana ama yaliyoambatana na ile ndoto ambayo umeiota usiku. Hichi ni kitu ambacho kinaweza kikahakikisha usalama wako wa siku nzima, lakini pia ni vyema ukaibariki siku kabla hujaanza majukumu. Chukua angalau hata dakika 10 au dakika 5, mshukuru Mungu, ongea na Mungu kwa ajili ya kuweza kuepusha mazingira ambayo yanaweza kawa yana uovu ndani yake yaliyotokana ama sababu yake kubwa ni ndoto ambayo umeweza kuiota jana ama usiku ambao umetoka kuweza kuamka. Lakini pia ni muhimu kuweza kuwa makini kama ndoto inakuwa ni ya kurudia rudia mara kwa mara ama zinakuwa ni endelevu, zinakuwa kama vile zinaunganishana matukio, basi ni muhimu kuweza kuwa nazo makini sana. Ni vizuri kuweza kufuatilia zitakuwa zinamaanisha nini, lakini pia zitakuwa zinaashiria nini katika maisha yako ya uhalisia. Ila ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unajaribu kupata tahadhari ama tunasema unachukua tahadhari mapema, kwa sababu ndoto za kujirudia rudia huwa zinaashiria kuna jambo ambalo pengine lipo linaendelea katika mfumo wa maisha yako, hujaweza kulibaini ama hujaweza kuligundua, pengine umekuwa ukilifanya kila wakati, ama pengine ni mazingira fulani ya kiroho yamekuwa yakiendelea kukufuatilia kila mara kila wakati, ndio maana hizo ndoto zinakuwa za kujirudia rudia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuwa makini na mazingira kama haya, kwa sababu mazingira kama haya yanahatarisha sana maisha ya watu wengi, lakini pia yanaweza kukuweka hatarini hata wewe, kwa sababu ni mtu ambaye pengine hupendi kufuatilia mazingira yako ya ndoto ambazo zinakuwa za kujirudia rudia. Pengine unakuwa umefungwa sehemu ama kuna sehemu ambayo haujawekwa huru katika mazingira yale ya kiroho, ndio maana ndoto ya namna hiyo kila mara unakuwa unaona mazingira yale yale, kila mara unakuwa unaona ndoto ikijirudia ile ile. Hapo tambua kwamba kuna mazingira ambayo umekamatwa ama umeshikiliwa ama kila wakati umekuwa ukitumika katika hayo mazingira kwa namna fulani. Hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia na uweze kugundua. Pia ni muhimu kuweza kuvunja zile roho za mafatilizi ama tunasema kukemea zile roho za mafatilizi, swali kwa ajili ya kuweza kufukuza mazingira yote yale mabaya ambayo pengine yametokana na adui kwa kupandikiza kupitia njia ya njozi, ili uendelee kubaki salama, ili uwe salama, lakini pia maisha yako mengine yaweze kuendelea kama kawaida. Lazima uwe ni mtu pia wa kuweza kumwomba sana Mungu, kumshirikisha Mungu katika maisha yako, kwa sababu yapo mambo mengine tunaingia katika mitego, tunaingia katika vitu ambavyo hatuwezi kufahamu tumeingia vipi, na hii ni kwa sababu tu tulipuuzia zile ndoto ambazo tuliweza kuziota toka hapo nyuma. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika hili, lakini pia ni muhimu kuwa mtu mfuatiliaji wa ndoto mbalimbali ambazo unakuwa ukiziota, kwa sababu kuna maana kubwa sana na kuna mantiki ipo katika mazingira namna hiyo. Ndio maana mara kwa mara umekuwa ukiota mazingira namna hiyo ama umekuwa ukiona mazingira ya namna hiyo. Kuna wengine hata wanatumiwa shirikina ama kiroho kuweza kufanya mambo fulani, lakini wao wanakuwa hawajitambui. Kumbe katika ndoto anakuwa akiona hivyo vitu, lakini hawezi kujua ya kwamba ndivyo ilivyo ama ndivyo uhalisia ulivyo. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia hayo mazingira, lakini pia kuna zile ndoto ambazo pengine ukaamka umeshtuka sana na ukajikuta pengine kama kwenye njozi ulikuwa unalia kweli, ukaamka ukakuta una machozi ama ukakuta kweli unamalizia kulia, au zile ambazo zikakufanya ukasikia kuna mabadiliko katika mwili wako na uliota katika njozi, lakini ukaja kuamka ukakuta kuna mabadiliko katika mwili wako, pengine umekutana na chale na uliota kweli kuna mtu anakuchanja chale, ama ukakutana labda na kidonda na uliota huko kwenye ndoto ya kwamba kuna mazingira fulani ulikuwa unaumizwa. Yani kiujumla zile ndoto ambazo zinakuwa na matokeo halisia kabisa kulingana na jinsi ambavyo umeota, ni muhimu pia nazo kuweza kuwa nazo makini. Hizi ndoto zinakuwa sio za kawaida, zinakuwa na ujumbe fulani ambao ya kupaswa uweze kuwa makini zaidi, ama tunasema ya kupaswa uweze kusimama wewe mwenyewe kuweza kutetea mazingira yako binafsi, kwa sababu pengine adui ameshaweza kuingiza mitego yake ama mitego yake imekwisha fanikiwa kukunasa, ndio maana unajikuta katika mazingira ya namna hiyo, ama tunasema ndio maana unaona matokeo ya zile ndoto yakikusumbua pindi ambapo unakuwa umetoka pengine kuamka ama pindi ambapo unakuwa ukiendeleza mfumo wako wa maisha. Kwa hiyo ya kupaswa uweze kufuatilia maana ya ndoto zako nyingi ambazo unakuwa ukiota. Inaweza isiwe ni katika chaneli hii ama inaweza ikawa sio sisi, ukawa unatufuatilia hata katika mazingira mengine. Tafuta hata mtumishi mwingine ama tafuta hata mtu mwingine ambaye ana elimu pia ya tafsiri na mazingira haya ya ndoto, aweze kukusaidia ama kukuelezea uhalisia wa mambo jinsi ulivyo.
Kuna wakati mwingine mtu unaweza ukaishi maisha ambayo sio ya kwako kabisa, ukawa unapitia changamoto za hapa na pale, kumbe sababu na chanzo ilikuwa ni ndoto ambayo ulioteshwa katika mazingira ya namna fulani. Kwa hiyo yote haya ya kupaswa kuweza kuwa makini nayo, kwa sababu adui yuko kazini muda wote. Muda mwingi shetani anatuwinda kwa ajili ya kuweza kutuharibia vile vitu vizuri ambavyo tumevibeba katika maisha yetu, ama vile vitu vizuri ambavyo vipo katika maisha yetu kiuhalisia na tunaviishi. Lakini pia kuna zile ndoto ambazo zinakuwa ndani yake zimebeba picha za watu ama mazingira. Unaona watu pengine unaowafahamu ama watu usiowafahamu wakifanya mambo tofauti na vitu kama hivyo. Hizi pia ni ndoto ambazo inatakiwa uweze kuwa nazo makini sana na uweze kufuatilia, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akatumika kuweza kukudhuru, anaweza akawa ni wa karibu yako akaandaliwa kuweza kuja kukudhuru, lakini wewe kwa bahati iliyo njema ukaweza kuonyeshwa mapema katika mazingira yale ya njozi, ama licha ya hivyo huyu mtu akatumika kama sababu fulani ya wewe kuweza kukwama katika kitu ambacho unakifanya, ama akawa ni mharibifu wa kile unachokifanya. Kwa hiyo kwenye mazingira yale ya njozi unaweza ukaonyeshwa kwenye mazingira ya namna fulani ya kwamba huyu mtu pengine ameshiriki katika uovu fulani, ama kuna mazingira fulani huyo mtu ambaye pengine unamfahamu ama usimfahamu kaja kukufanyia kitu cha aina fulani. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika mazingira hayo, kwa sababu shetani pia huwa akiona ameshindwa kuweza kufanya kazi yeye mwenyewe, anaweza akatafuta hata mbinu mbadala ya watu wa karibu ambao wanakuzunguka kuweza kuwatumia wao kuharibu kile kitu ambacho kiko ndani yako. Na shetani anachokifanya ni kwamba anaweza akapandikiza hata roho ya wivu dhidi ya wale watu ambao pengine unawaamini, nia na lengo tu ni kukushusha ama kukuharibia kile kitu ambacho unacho. Kwa hiyo kuwa ni mtu ambaye utapenda kufanya sala kila iitwapo leo, kila iitwapo asubuhi, kwa ajili ya kuibariki siku yako nzima, lakini pia kwa ajili ya kubariki kazi zako za mikono yako, ili ziweze kuleta matunda ama ziweze kufanikisha dhamira na malengo ambayo unayo katika maisha yajayo. Na kwa sababu ndoto ni moja kati ya utabiri, ama tunasema ni utabiri ambao umebeba maisha yako kwa muda mfupi, hivyo ni muhimu kuweza kujua, je, ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea katika maisha yangu ya kiroho na maisha yangu halisia ambayo ninakuwa nikiyaishi. Ukiweza kuwa makini katika mazingira haya, basi hakika kwa asilimia kubwa utakuwa ukipona na kuvuka viunzi vingi, na hata wakati mwingine adui anaweza asikufuatilie sana, kwa sababu anakuwa anajua kwamba pengine unaweza ukaja kubaini ni nini ambacho kinaendelea katika maisha yako na ukafanya jitihada ya kuweza kuharibu mipango na mikakati yake, na hata wakati mwingine ukamharibia adui husika katika yale ambayo alikuwa anayafanya. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Binya subscribe button, share, like, comment. Tutaendelea kukuletea tafsiri kadri jinsi ambavyo siku zinavyozidi kwenda, utakuwa ukipata tafsiri mpya. Hivyo mshirikishe na mwenzio pindi ambapo utapata tafsiri tofauti tofauti. Niseme asante kwa muda wako na kufuatilia tafsiri hii. Tukutane katika tafsiri nyingine na bye bye.